For the public consumption. Gentleman is here.
Mwimbaji wa muziki kutokea 254 nchini Kenya, Jovial ameamua kufunguka kile ambacho kwa sasa kimeweza kuchukua nafasi, hasa kuwepo kwa wimbi kubwa sana la single mothers ama watu kuwa na watoto lakini kutokuwa pamoja upande wa mahusiano moja kwa moja na kubaki tu wakifanya co-parenting, yani licha kuwa hako pamoja basi wanakomeka nguvu kubwa sana upande wa malezi ya mtoto ama watoto ambao wanakuwa nao. Sasa kwenye Insta story yake masaa kadhaa yaliyopita aliandika hivi: swala la malezi ya wazazi wawili kwa sasa limekuwa ni janga kubwa sana kiulimwengu. Kesi nyingi ambazo zimekuwa zikitokea baina ya pande mbili, yani wazazi kati ya mama na baba, kuna upande ambao unakuwa ni kama gumzo yote yote tu, wakidhani kwamba maybe wanatengeneza uaweni kwa mtoto husika, lakini wanakuta kwamba mtoto anakuwa ndiye mhanga moja kwa moja. Pale ambapo unawaambia watu kwamba una mtoto, yani umepata mtoto, haupo tena kwenye mahusiano, basi wanakuambia moja kwa moja kuwa ujitayarishe kwa mabadiliko ya mwili wako, na kumbe ulipaswa tu kuwa na utayari wa kiakili na hata kisaikolojia. Mnapaswa kuwa na watoto pale ambapo muda sahihi unakuwa umewadia kufanya hivyo. So huu ni ujumbe ambao umeweza kuwa na reaction kubwa sana, hasa baada ya Nairobi Gossip kuweza kushare kwenye ukurasa wao wa Instagram kwa hiki ambacho Jovial ameweza kukisema na watu kufunguka kwa wengi wakisema kuwa kwa sasa kwenye mataifa mbalimbali yaliyoendelea nje na ndani ya Afrika hili limekuwa ni gumzo kubwa sana, lakini hata kila side kutaka kutake part kwenye malezi ya mtoto wamekuwa wakijisahau ya kwamba in some ways wamekuwa wakimwathiri mtoto, hasa pale ambapo upande mmoja kutaka kuonekana kuwa bora zaidi ya upande mwingine. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.
Get in the know, come on and get